Naam, Mei 14, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakoma na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kufikia. Lakini hii ni exclusive interview na tupo na aliyewahi kuwa mbunge, yani mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Mbagala na kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye kwa sasa hivi pia amebadili upepo, yupo ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Na kikubwa zaidi tuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza naye pia hapa, na mimi nataka kufahamu kwanza imekuwaje pia amebadili upepo. Mwaka 2015 aligombea ubunge huu kupitia chama cha CUF, then akachange upepo akaelekea sasa ACT Wazalendo. Na leo kikubwa zaidi nimemtafuta na nimesikia kwamba anataka kugombea ubunge tena uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba. Anajulikana kama Kondo Bungo. Tuko naye kwenye exclusive interview. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Habari za mfunga?
Tunashukuru Mungu, tunapambana.
Unaendelea?
Unaendelea vizuri kabisa.
Muda mrefu pia hatujakuona kwenye masuala ya kisiasa, kimya. Hupo?
Nipo sana. Na kwenye siasa nipo, ila aina tu ya mapambano ndo tunatofautiana, lakini nipo.
Nini kimekukwaza au nini ambacho kimesababisha kwamba usionekane onekane?
Hapana, kwanza kisiasa kuna mambo mawili. Wakati mwaka 2015 nilipogombea jimbo hili, kama inavyofahamika dunia nzima inafahamu kwamba nilishinda ubunge, lakini mkurugenzi akatangaza akafuta matokeo, uchaguzi utarudiwa. Tumekubaliana hilo kwa sababu ya dosari ambazo anadai zilikuwepo, kimsingi hazikuwepo, lakini tu kwa sababu mimi nilishinda. Lakini baada ya hapo siku wakaja watu wanavyodai watu wa usalama, wakaja kubandika matokeo pasi na kutangazwa mbunge wa jimbo hili. Kilichotokea kwamba labda nimeonekana kimya mtaani kwa sababu mbili. Nilikuwa ninapambana katika kutetea haki yangu. Kama unafahamu, kesi zote za ubunge zilikwisha ndani ya miezi 6 tu, zote nchi nzima. Lakini kesi yangu mimi ndio ilikuwa kesi namba 1. Cha kushangaza ilikwenda miaka 4 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka wa jana ndio ile kesi imetolewa mahakamani. Tena naambiwa hukushinda wala hukushindwa, ila kesi ime expire kwa sababu imekaa miaka mingi mahakamani. Lakini cha ajabu kesi ilikuwa katika procedure. Sasa si ilikuwa katika process yani endelea. Sasa nashangaa naambiwa kesi ime expire kwa sababu tumekaa muda mrefu. Kwa mimi nilipinga kama kawaida ya mahakama na mawakili wangu, lakini tukaambiwa basi kisheria itabidi tuombe kibali cha waziri wa sheria ili yeye atatusaidia kama tuendelee na kesi au vipi. Baadaye mahakama yenyewe imefanya hivyo. Baadaye waziri akajibu akasema kesi hatuwezi kuendelea nayo kwa maslahi ya nchi na nini. Kwa hiyo kesi yangu ikawa imetupwa. Kwa hivyo ndani ya miaka yote hii nilikuwa katika mapambano ya kutetea haki yangu ya jimbo la Mbagala. Na ndio maana katika zile shughuli zingine za kawaida nilikuwa siwezi kuonekana sana kwa sababu kuna vitu vingi. Kila mmoja ana dhana tofauti, propaganda yako humu na kila kitu. Kwa hiyo nilitegemea kwamba nitaitetea haki yangu katika njia ya kisheria, lakini hatimaye pia mahakama imekuja kunitupa katika sura hiyo. Na kingine ambacho kilichangia labda kutoonekana kama ulivyosema, chama changu cha awali kilikuwa kina mgogoro mkubwa sana. Mgogoro ambao ulipelekea ilikuwa si jambo jepesi kwa kila mmoja kuendelea na shughuli za kisiasa. Kwa miaka yote tulikuwa katika migogoro, kesi na nini vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu vyote viwili hivi viliniathiri kisaikolojia kwa kweli. Kwa hiyo ilinifanya nisionekane katika ile sura ya kawaida ya kisiasa, japo nipo jimboni, naonana na wadau mbalimbali, pengine naulizwa maswali mitaani, najaribu kujibu hivyo kuhusu masuala ya kesi na mambo mengine. Hatimaye tumefika pahala sasa uchaguzi mwingine unakaribia, na mimi nikasema bado kama mpambanaji siwezi kukata tamaa. Nataka nirudi katika ulingo na ninaamini kama Mungu atajalia sasa hivi nitakuwa mbunge katika jimbo hili.
Unapoambia watu kwamba ulishinda ila ulinyang'anywa, watu wanajiuliza mara mbili mbili, ulinyang'anywa kwa njia hipi? Kwa sababu wapinzani wengi sasa hivi, na sio sasa hivi, tangu awali, mara kadhaa ambazo mmejaribu kuingia kwenye chaguzi tofauti tofauti, mkiingia mkitoka, mkishindwa, mnadai kwamba mmeshinda ila mmenyang'anywa, mnashinda ila mnanyang'anywa. Wewe ulishinda kwa njia ipi? Huenda Watanzania wasikuelewe zaidi kile kitu ambacho nakizungumza.
Kwanza ukweli usiofichika, jambo hili la Mbagala uchaguzi wake ulikuwa wazi. Tulipoingia siku ya kuhesabu kura katika ile tallying center pale, kwamba tulihesabu kura zile kupitia makata zote, tuliweza kumaliza, tulibakisha sehemu chache sana. Mimi kura za pale niliongoza kwa zaidi ya, kwa sababu nilikuwa nina kura takribani 90,000 hivi. Na labda nikupe hesabu moja tu haraka haraka, unaweza ukaipatia majibu kama mwanasiasa. Kulikuwa na wimbi la Ukawa na CCM, wagombea alikuwa Lowassa na huku alikuwa Magufuli. Jimbo la Mbagala katika kura za urais, Lowassa alipata kura 94,000. Magufuli alipata kura 75,000. Utaona gap lilivyokuwa kubwa sana.
Sasa mimi mgombea ubunge wa Lowassa ambaye Chadema, NCCR na vyama vyote vilikuwa vinaniunga mkono mimi ambaye ni mgombea wa CUF katika jimbo hili. Nadhani ukipicha haraka haraka utakuwa umeona kuna kitu hapo kwa wale wapiga kura wanaofuata ile nguvu ya Ukawa na CCM ambao kwa wakati ule walikuwa ndio wengi, gepu lao ni kubwa sana, kwamba huyu mgombea urais wa CCM kapata hiyo kura 75,000, mgombea wa NCC, wa Chadema ambaye ndo alikuwa anawakilisha Ukawa alipata kura takribani 94,000. Kwa maana hiyo basi mimi mgombea wake ubunge niliweza kupata kura nyingi kuliko hata mgombea wangu wa urais. Na kama nilipata kura nyingi, maana yake ni kwamba kwa wapiga kura wale wale, mgombea wa CCM wa ubunge alipata kura chache sana. Tulivyohesabu kura hizo zilionekana kwamba nimeshinda. Kilichotokea hapa lizuka tafarani kubwa sana, kana kwamba serikali ilikuwa na operation maalum kuhakikisha kwamba mimi sintotangazwa kwa pale. Siku nne tulikuwa tunahesabu kura na tulipozihakiki kura kwamba mimi ndio mshindi, badala ya kuja kwa ajili ya kutangaza wakatoa sababu ambazo kimsingi hazikuwa zina mantiki yoyote, kwamba baadhi ya majimbo, baadhi ya kata kura zijaja, sijui kuna hiki na hiki. Lakini mwisho wa siku mkurugenzi wa uchaguzi jimbo la Mbagala, na hili ndio Watanzania watakuwa kufahamu, pale mimi kama inavyodaiwa, si labda nilidanganywa, si nilifanyaje. Pale kilichokuwa ni kwamba mkurugenzi alifuta matokeo. Ndio hata televisheni zote zilizokuwepo pale, radio zote, kwa sababu wakati ule maeneo mengi Dar es Salaam uchaguzi ulishakwisha. Kwa hiyo uchaguzi ulibakia, matokeo yalikuwa yanasubiriwa ya Mbagala tu. Kwa hivyo waandishi wote walikuwa pale, wa kitaifa na wa kimataifa. Mkurugenzi Kagimbo alitangaza kwamba uchaguzi wa Mbagala tumefuta, utarudiwa tena kesho, tutakutana na wagombea baada ya kupata maelekezo kutoka tume ya uchaguzi lini uchaguzi utarudiwa. Kisha baada ya hapo tutatangaza tarehe ya kurudia tena uchaguzi. Ila kuna option mbili, aidha turudie kata nne zilizokuwa zinaonyesha kwamba zina mgogoro, au turudie jimbo zima. Kwa hiyo kama tukirudie kata nne, maana yake matokeo haya yatahifadhiwa, tusubiri zile kata nne tuunganishe matokeo, tutoe matokeo, au jimbo zima uchaguzi urudiwe. Lakini Kagimbo ambaye ni mkurugenzi alisema kwamba yeye hawezi kutoa maamuzi mpaka tume ya uchaguzi ambayo imemtuma yeye anaiwakilisha ndio itatoa maelekezo. Kwa hiyo tumeondoka pale tukiamini hivyo, wagombea wote wa vyama vyote, sote tunafahamu hakuna matokeo yaliyokuwa sasa tayari kwa maana ya kusainiwa na kutangazwa. Kwa hiyo mkurugenzi wa uchaguzi jimbo la Mbagala hakutangaza matokeo kama watu wanavyodai kwamba si nilirubuniwa nikaambiwa nenda uje kesho. Hakuna hicho kitu. Alichotangaza ni kufuta matokeo, kiasi ambacho mtu yote huwezi kusema mimi nabaki hapa hapa, unabaki unafanya nini pale? Na zilikuja gari kwa ajili ya kubeba masanduku na vitu vyote, watu wote wakaondoka, kwa sababu shule ilitakiwa ifunguliwe, wanafunzi waendelee kusoma eneo lile la Maji Matitu, kwa sababu tulikuwa katika shule ya msingi. Sasa basi, baada tulivyoondoka tukitegemea kesho tukutane manispaa, wagombea wote wa vyama vyote kwa ajili ya kupanga tarehe ya kurudia uchaguzi tukiwa chini ya tume ya uchaguzi. Ndipo usiku wa saa 9 walikwenda watu wakiambatana na mgambo wa jiji sambamba na watu wa usalama, idara za usalama, walienda wakabandika tu matokeo. Hivi naongea mpaka leo, huyo mbunge ambaye anayewakilisha Mbagala ni mbunge ambaye hata kutangazwa hajatangazwa. Nani anasema kwamba kuna mbunge katangazwa Mbagala? Kilichotokea, Kagimbo anafuatwa, anakimbia waandishi wa habari. Mwisho wa siku anaambiwa amejificha ndani. Alienda mwandishi mmoja tu wa nafikiri wa TBC au wakati ule Sam Maela alikuwa ITV. Akamwambia, mheshimiwa, vipi matokeo ya Mbagala? Mbona kule ulitangaza umefuta matokeo, lakini tunaambiwa tayari mbunge yupo. Akasema matokeo yashabandikwa kwa mimi msinifuate pale. Kwa hiyo akawa mkali na alishindwa kuongea na vyombo vya habari, kwa sababu ukweli ni kwamba yeye alifuta matokeo ya uchaguzi wa jimbo la Mbagala. Ndipo nikaamua sasa nipambane katika njia za kisheria kama unavyojua nchi yetu. Ndio maana naamua nipambane tena niingie, kwa sababu Tanzania inahitaji utawala bora. Na utawala bora lazima uzingatie mambo makubwa mawili. Kwanza, haki za binadamu na utawala wa sheria. Utawala ukiwa wa sheria na haki za binadamu, maana yake tunasema huo ndio utawala bora. Utawala bora sio kuwa na wizara ya utawala bora, wala sio kuwa na maelezo tu ya idara sina vitu gani vya utawala bora. Hapana, utawala bora kwanza ni misingi ya haki na uadilifu. Kwa hivyo inatoka bunge liwe huru linajitegemea na liwe na maamuzi ambayo yanalingana na uhalisia wa hali, kama bunge na wabunge wanachokijadili ndio kiwe kinasimama. Lakini pia mahakama iwe na uhuru wa kutoa maamuzi wanayotaka. Sasa tulipofikia sasa hivi Tanzania, bunge linaelekezwa amri kutoka serikalini, na unasikia kabisa mambo yako wazi. Rais anasema wala hajifichi kwamba nitamwagiza spika wa bunge awafukuze, nitamwagiza spika wa bunge awanyime posho. Kwa hiyo kwamba kumbe bunge letu linaagizwa tu na muhimili mmoja. Na hii inaashiria hata mahakamani ni hivyo hivyo, kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha sana. Mahakamani kuna shida kubwa sana.
Kwa sababu kwa mfano kama kesi yangu imewekwa dampo, tumepambana barua na mawakili zangu zaidi ya 4. Rais mwaka 2016 aliwahi katika siku ya Law Day alisema kwamba alipewa taarifa na mahakama. Wakati ule kaimu jaji mkuu ambaye sasa hivi ndio jaji mkuu alisoma risala akamwambia rais kwamba kesi zote za uchaguzi tumemaliza, ambayo nafikiri unakumbuka Law Day ni mwezi wa 10 mwaka 2016. Kesi zote ila kesi moja iliyobakia ya Mbagala tu, na yenyewe muda si mrefu tutaimaliza. Jambo la kushangaza, rais hakuhoji tena. Law Day iliyofuata ya mwaka 2017 rais hajauliza, kesi iko mahakamani. Kwa maana amedanganywa. Hiyo ripoti haikuenda sasa kuashiria kuonyesha kwamba kesi ya Mbagala imefikia wapi. 2018 Law Day tena nyingine, kesi bado iko mahakamani, lakini huku inapigwa danadana, mafaili yanaonyesha kesi hiyo haijesha, na rais hakuhoji kwamba mbona sipati ripoti hii, au washauri wake wameshindwa kumkumbusha rais kwamba kuna ahadi ya jaji mkuu hapa kwamba kuna kesi moja ya Mbagala haijesha. Cha kushangaza, hii kesi imekuja kuisha na si kuisha, bali imekuja kuondolewa mahakamani kwa hoja kwamba ime-expire. Mimi kwa kweli si mwanasheria, lakini ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kesi ipo katika hatua na inaendelea mahakamani. Kama ni kuchelewesha, ni kuchelewesha kutoka kupitia taratibu za kimahakama, sio kosa langu. Lakini nimenyimwa haki yangu. Sasa kwa sababu ni mpambanaji, historia yangu ni kupambana. Mimi sijakata tamaa. Kama uliniuliza kwamba nilikuwa katika chama kingine, sasa nimehamia chama kingine, kawaida msafiri huangalia gari nzuri ya kusafiria. Kama nilikuwa katika gari ambayo sasa hivi ninahisi kabisa gari haiwezi kwenda, matairi yamekwisha, inaweza kusababisha ajali, lakini gari yenyewe pia inavyoonekana hata traffic atatukamata, inaweza pengine ikakatika hata steering road tukaingia kwenye shimo. Kwa hiyo gari ukitazama unaona taswira yake. Sasa ACT Wazalendo ndio gari mpya kwa sasa ambayo kwa mimi naona ni gari pekee inaweza kunifikisha katika safari yangu ya uhakika.
Moja ya vitu ambavyo najiuliza pia mpaka sasa hivi, 2015 nakumbuka nilikuwepo katika uchaguzi mkuu na wewe ukiwa kama ni mgombea pia pale. Nilikuwepo wakati wanataka kutangaza matokeo, wakati wananchi wanasubiria matokeo yale ndani ya siku zile tatu. Lakini kipindi hicho nilikuwa nje katika masuala yangu mengine, sikuwa na dili na uandishi wa habari. Lakini niliona zile hali ambazo zilikuwa zinaendelea pia pale. Lakini baada ya pale, moja ya tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea sana, uzuri tumekupata pia mwenyewe leo, uende ukatusaidia pia kutujibia. Baada ya siku zile tatu, vurugu vurugu za hapa na pale, watu kutawanyishwa na matokeo yakaja yakabandikwa, wengi walikuwa wanazungumza kwamba Kondo Bungo alipewa pesa. Kuna pesa ambazo amepewa na amekubali kwamba kushindwa katika uchaguzi. Yaani yeye ameshinda, lakini kwa baada ya kupewa zile pesa, yani amekubali kushindwa na amewabwaga watu wake. Na wananchi wa nje hawakujua chochote ambacho kilikuwa kinachoendelea. Hebu tupe ufafanuzi kuhusiana na hili. Wewe unadai kwamba umedhulumiwa kwenye uchaguzi huu, lakini nje ya hapo ya wananchi ambao walikuwa wakizungumza kawaida, wengine walikuwa wanadai kwamba kuna pesa ambazo ulipenyezewa mamilioni ya pesa na ukakubali kwamba kuachia ubunge then wewe uendelee na masuala yako mengine. Hebu tupe ufafanuzi pia katika hili.
Kwanza asante sana, nafikiri ni swali zuri sana na pengine linaweza likasaidia watu kujua ukweli. Shida kubwa ni kwamba watu hawajui ukweli pale palitokea nini, na ndio maana propaganda wengine ikawa rahisi kuwafikia. Lakini nikwambie kitu kwamba CCM ipo madarakani kwa propaganda tu. Wakiona propaganda hii imeshaeleweka, wanatafuta kubadilisha propaganda nyingine. Watu ambao waliokaa kujadili wanipore ushindi ndio ambao waliplan hiyo, kwamba waliulizana maswali. Taarifa nilionayo, watu wa salama wakawaambia, mnataka huyu bwana anyang'anywe ushindi, ikitokea vurugu nani atajibu? Kwa hivyo kati yao kuna mmoja ndio akatoa plani hiyo, tutaweza kudhibiti vurugu isitokee. Namna gani? Kaandaliwa bajeti, na bajeti ile ilikuwa imelenga kwamba katika watu watakaokodiwa kila mmoja atalipwa pesa kati ya shilingi 20,000 mpaka 50,000, watu zaidi ya 100. Na ikawa kazi yao ni kupanda magari kutoka Kariakoo, gari inayokwenda Kijichi na mtu mmoja, gari inayokwenda Tuangoma ina mtu, gari inayokwenda Mbagala Kuu ina mtu, gari inayokwenda Kisewe ina mtu. Watu hao kazi yao ilikuwa ni kutengeneza hiyo propaganda kwamba akanunuliwa bwana, mimi nilikuwepo. Tofauti yao moja tu ambao walikuwa wametofautiana kwa watu ambao wamefuatilia ile kiwango cha bei ndio wametofautiana. Mwingine atakwambia bwana, nimesikia bwana umepewa shilingi milioni 500. Mwingine nasikia umepewa milioni 200. Yaani hicho tu ndio ambacho walishindwa kukubaliana.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia walikufikia wakati wanakuambia hayo maneno.
Si propaganda iko mtaani. Kwa hivyo kila watu wananifuata kuniuliza, watu nasikia hivi, lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba kadri siku zikienda, kwa sababu mimi nilikuwa sina uwezo wa kujibu kwa pamoja, kwa sababu wenzangu wana vyombo vya habari, lakini pia wana pesa, na hiyo propaganda ilikuwa inaenezwa kwa pesa. Na uhakika kabisa wapo madereva daladala na makonda walikuwa wananiambia kabisa, bwana, hii ngoma tunachukua 20 20 za kutangaza hivyo. Na mtu anapanda na daladala anaanzisha story tu. Mgombea kanunuliwa. Lakini sasa ukisoma ya mazingira wewe utaona unanunuliwaje katika mazingira yale. Kwa sababu nimekaa katika tallying center siku 4.
Na lakini swali lingine, kuna maswali manne tu ambayo hayo kila Mtanzania akijiuliza anaweza kupata jibu kama kweli Kondo Bungo alinunuliwa au alikuwa ameamua kuchafuliwa. Kuna mambo manne, maswali ya msingi. Swali la kwanza, ile pesa ilikujaje pale? Mwingine anakuambia sijui ulipewa ahadi utalipwa benki. Hivi kuna mtu mwenye akili timamu anaweza akaidiwa hela ya rushwa kwenye kulipwa kwa benki? Anaweza kukubali hilo? Hilo la kwanza. Kila pili, unapoambia milioni 400 kama inavyosema, sijui wewe mtangazaji umesikia shilingi ngapi? Mimi nataka nikupe mfano tu. Mtu anakuambia alikuja mtu pale na fuko la hela, Kondo Bungo akapewa katika mfuko wa shati akatoka. Propaganda hii inawalenga watu wasiojua hata hela yenyewe ilivyo. Kwa sababu milioni 400 ni nusu gunia unajua. Tena hizo ni noti nyekundu nyekundu shilingi 10,000 10,000 tu. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa sababu ya kitaalamu tu, milioni 1 hela mpya ni inchi moja kasoro sentimita 2 kama sikosei. Sawa? Ina maana milioni 10 unakaribia futi moja, inchi 10. Si naelewa vizuri hesabu hii?
Kweli.
Sasa hela hiyo fanya milioni 20 unakwenda kwenye futi labda futi moja na nusu. Sawa eh? Alafu isambaze hiyo ieneze katika mafungu hivyo kama milioni 20 20 tu. Jalia iwe mara 5 au mara 6, alafu iongeze tena kwenda juu. Tunazungumza ni nusu gunia. Huyo mtu alikujaje pale? Kwa sababu siku ya tallying center, siku ya pale tallying center pale katika kuhesabu majumuisho ya kura, kulikuwa na askari polisi kuliko kituo chochote Tanzania hii. Zaidi ya askari 400 walikuwa na gwaride wanafanya pale pale. Dar es Salaam ilikuwa na magari ya washawasha ya kumwaga maji machafu, maji ya kuwasha. Ilikuwa na magari 4. Magari matatu yalikuwa maji matitu katika kituo chetu. Ni kuonyesha nguvu kubwa ya ulinzi ilikuwa pale. Sasa huyu alikuja na hela, tukahesabu ikatimia milioni 400, nikatia kwenye mfuko wa shati. Sikiliza, hiyo hela imetoka kwenye mfuko wa shati. Alafu mimi nikatoka mlango wa nyuma nikaondoka. Sasa propaganda hii inaweza ikasaidia kwa mtu ambaye uwezo wake wa kuelewa ni mdogo. Ndio, lakini kwa kila mwenye akili timamu alikuja kugundua mapema kwamba ni uongo. Sasa kilichotokea nini? Wakasema si hata mahakamani endi. Nilipoenda mahakamani, ile motion tu. Yaani wanatafuta kila jambo, kila hatua wanatafutia majibu yake. Umeona? Kesi imeunguruma, hatua za awali mapingamizi nikashinda. Kesi ikaingia kwenye hearing ambapo sasa tunajadili. Wakasema yule bwana alitapeliwa, hela hakupewa yote. Kwa hivyo ikawa ni mchezo tu kwa lengo, malengo yalikuwa mawili. Lengo la kwanza kudiscourage watu wasiingie kwenye mapambano kutetea haki yao. Kwa mfano wewe umejipanga utakwenda barabarani kuonyesha hasira zako, alafu anakuja mtu anakuambia yule unaenda kumpigania akachukua hela, automatically kwamba wewe tena huwezi kwenda. Hasira zako zinageuka kwa yule ndugu yako, kwa hiyo huwezi kutetea haki yako. Ndicho kilicholengwa kwa hatua kubwa zaidi. Makusudio makubwa kwa Kondo Bungo akachukua pesa ililengwa hicho. Jambo la pili kilicholengwa ni kwamba na mimi kunichafua tu kisiasa, kwa sababu ameona nguvu yangu ni kubwa, nguvu ya kukubalika. Kwa hiyo aliamini kabisa tukimtengenezea hii itakuwa imemwathiri kisaikolojia. Wenzangu walipaniki, kuna watu walikonda, walipata mapresha. Mimi niliomba Mungu anijalie subira, nikasema tutakwenda mahakamani, mwisho wa siku mahakama itatoa majibu. Kama tutashinda kesi, watu watajua ukweli wa jambo lilivyokuwa. Lakini kingine ni kwamba, swali lingine labda nimalizie, anayekupa hela sana ya malengo. Bwana, nakupa hela ili nitangazwe mimi, sio maana yake? Nakupa hela ili nitangazwe. Sasa ilikuwaje matokeo yakafutwa pale? Maana watu hawajui Mbagala kitokea nini. Mbagala hakutangazwa mshindi jamani. Naomba ieleweke vizuri. Mbagala palifutwa matokeo. Kwa hivyo nilipewa pesa ili matokeo yafutwe. Hasa huyo aliyetoa pesa alikuwa na maana gani? Mimi ni nguvu maalum iliyotumika kwa lengo la kwamba Kondo Bungo tunahakikisha kwamba ashindi, ambayo nguvu hiyo najua imetoka wapi. Na mimi ninachofanya, ndio maana nimejipanga sasa hivi, nimekuja katika strategia mpya. Kwa sababu hii ni vita, vita ni akili, vita ni mbinu. Napenda niwathibitishie Watanzania wafahamu, mimi sijawahi katika maisha yangu kuuza utu wangu. Na historia yangu inaonyesha hivyo. Watu wanaofahamu wananijua. Mimi huwa nikisimama katika msimamo wangu wanakwenda mbele, wasiogope chochote na nasimama hivyo. Kama ningetaka kutajirika sio mpaka kwenye siasa. Lakini bado naishi maisha yangu haya kimasikini kwa sababu natosheka na kila alichonijalia Mungu, na nawaambia watu wa Mbagala wasifikirie hata kama ningekuwa mbunge nisingefanana na hao wabunge waliohama chama kwa kununuliwa. Mimi siko hivyo. Kwa hivyo niseme tu, nimalizie tu kwamba ukweli ni kwamba juu ya Kondo Bungo kanunuliwa ni propaganda iliyotumika kwa gharama kubwa ya pesa, na wakati mwingine mpaka watu wangu wa karibu waliingia wasiwasi kidogo isije kuwa kweli, wengine wakawa wanachunguza maisha yangu anakuta niko vile vile.
Moja
Sasa ikabakia tu kinunua shati jipya, unaona shati jipya kanunua lile. Ile milioni 500 sio mchezo bwana. Kwa hivyo lakini kwa sasa hivi propaganda hii imebaki kwa maadui zangu wa kisiasa. Kwamba CCM akachukua kama ndio uniform sasa hivi, kwamba ili kunizofisha basi wanaima, lakini kwa maana ya wapinzani mimi najua kwa sababu mimi niko katika jimbo karibu takribani wote au asilimia kubwa wamejua ukweli. Waliobaki ni hao wachache, haikosekani kwa sababu kila kwenye mchele hapa kwa sichenga. Wapo watu bado wanaamini hivyo, lakini wale ambao ima nipo karibu nao wanaojua historia yangu, lakini pia hata wapo ambao wamejaribu kufuatilia ukweli wamekuja kugundua. Mbunge wa CCM alishindwa kufanya kampeni kwa sababu alishiwa mpaka pesa zaidi ya miezi miwili hawezi. Atakuwa na hela kununua mimi?
Alafu watu wanaonunua watu kisiasa wanunui hivyo. Watu wanunui kwamba tushafika pale mpaka tunahesabu kura mpaka watu wa mwisho, wananunuliwaje pale katika mazingira yale hatarishi? Watu wanamnunua mtu mapema tu, bwana usiingie, niache mimi peke yangu. Bwana, au mwingine katika kuchukua fomu, labda kurudisha fomu, labda maeneo hayo. Lakini sio pale tukofika, sababu pale mamlaka haikuwa ya kwangu peke yangu. Mimi nilikuwa nina kamati yangu yote ya chama. Sasa sijui kama walinunuliwa watu wote. Nilikuwa nina mawakala pale, nilikuwa nina watu wangu viongozi wa chama nilikuwa nao pale. Na nilikuwa ninalindwa na walinzi wa chama. Sasa unaposema Kondo Bungo kaingizwa hela mfuko wa shati, katokea mlango wa uani tena milioni 400 nimetia mfuko wa shati. Sijui unaingiaje milioni 400. Sasa hii propaganda analengwa mtu kwanza, ima uwezo wake wa kuelewa ni mdogo, labda kielimu au kihali tu ya kawaida, hajui pesa ilivyo, hajui mazingira ya pesa yanakuaje, hajui matokeo ya uchaguzi pale yalikuwaje. Kwa kweli ni kwamba mimi sijanunuliwa ili atangazwe mshindi wa upinzani, mpinzani wangu. Mimi sikununuliwa kabisa, isipokuwa kilichotokea ni kwamba uchaguzi ulifutwa Mbagala. Hicho ndicho kilichojitokeza, na baada ya kufutwa wakafanyika watu wakaenda kufanya uhuni kwenda kubandika matokeo, na ndio maana ilikwenda mahakamani. Sasa sikuwa na kila wakati kuita waandishi wa habari kwa sababu ilikuwa ni kesi ambayo ngumu, na mimi nilikuwa katika kipindi kigumu kwa kweli.
Moja ya vitu ambavyo najiuliza, 2015 ambayo tunaizungumzia hapa ndo kipindi ambacho wewe uligombea ubunge, na moja ya vitu vikubwa ambavyo viliweza kutokea 2015, uliweza kulitikisa jimbo la Mbagala kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia kupitia umoja wa katiba ule wa Ukawa. Safari hii baadhi ya vyama vimejitoa katika huu umoja wa Ukawa, lakini wewe umekuja tena kusimama tena, unataka kugombea ubunge, lakini tena sio kupitia CUF, kupitia tena chama cha ACT Wazalendo. Nawaza ule mtikisiko ambao ulikuwa 2015 unaweza ukajitokeza mwaka huu 2020, hali ya kuwa kila chama kimechukua nafasi yake, kinakwenda kivyake kivyake kwa ujumla.
Labda nikwambie tu ni kwamba kwanza uchaguzi wa mwaka huu unaweza kuwa mzuri zaidi kuliko ilivyokuwa wakati ule kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wananchi kwa kweli wamechoka CCM. Huo ndio ukweli. Na ukizingatia kijiografia, Mbagala ni jimbo la upinzani. Tunachodai sasa hivi sisi ni mambo machache sana. Tunahitaji ukweli na uhuru tu wa uchaguzi. Lakini pia inategemea na viongozi wetu wa upinzani ambao wamesimama katika kudai kama vile tume huru na vitu vingine vingine. Imagine kama imepatikana sawa, vikupatikana tutajua hapo mbele. Lakini CCM kwanza tambua haikubaliki na wala haitakiwi. Na kama sio nguvu za dola wala isingekuwepo zamani ishafutika. CCM sasa hivi imebaki na polisi, majeshi yote ya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana usalama wa taifa ndio kazi yao. Maana Tanzania kimsingi usalama wetu wa taifa umekuwa ni usalama wa CCM. Tofauti na usalama mwingine wa taifa katika nchi zingine. Tunaona FBI, tunaona wao wanaangalia nchi tu itabaki namna gani itabaki kuwa salama. Kwa hiyo katika mambo haya wao hawaingii. Kinachotokea ni kwamba yule anayeshinda analindwa na mambo yanakwenda. Sasa tofauti na nchi yetu, kwa sababu usalama wa taifa wa Tanzania wako wazi. Na nikisema wako wazi kwa sababu kuna mambo tunayaona. Tumeamua, mimi nimeamua kurudi katika kinyang'anyiro, na ninajua kwa sababu nishapambana tayari, najua maeneo gani ambayo pengine labda na mimi hayo maeneo hayo kama tukiongezea nguvu tutafanya hivi tutakuwa. Lakini kikubwa zaidi tunawaasa wananchi waelewe, sisi wapiganaji kule mbele, sisi tunatumwa na wao. Tunapo Kondo Bungo kanyang'anywa, sio Kondo Bungo kama Kondo Bungo, umenyang'anywa na wewe ulitoa kura yako kumpa Kondo Bungo. CCM hicho kufanya mambo matatu. Kwanza, kudiscourage wapinzani, kuondoa ule morali wa kupiga kura. Na wale ambao watakata tamaa watakuwa na makosa makubwa, hawajui maana ya mapambano. Mapambano sio ya kukata tamaa. Mimi ni mwanaharakati najua. Kwa sababu inawezekana ukapambana miaka mingi, ukaishia kwenye kuweka misingi, wakaja watu wengine nyuma huko, wakaja kupita katika ulaini kwenye matumizi ya yale matunda ambayo nyinyi mmepambana nayo. Kwa hivyo wapiga kura wasikate tamaa, bado waendelee kujitokeza kwa wingi ili wawathibitishie hawa CCM kuwa hawatakiwi. Kwa hivyo kama watapora, kama watafanya nini, lakini wajue kama tumepora lakini hatutakiwi. CCM siku ya kufanya uchaguzi kwa haki na uhuru, wakibaki na majimbo 20 Tanzania wakatambike.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.